Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa? Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa?
Raundi hii unapozungumza hakikisha una sehemu ya kwenda kujificha, kwa sababu muda wowote watu wanapaki gari lao wanakuchukua. Sasa unaambiwa jeshi la polisi linamtafuta huyu mwenyekiti wa ngome ya wanawake Janet Lita. Sasa ujumbe wake ulithibitishwa na Askofu Mwamakula akisema kwamba polisi wavamia ofisi kumsaka kiongozi aliyesema Rais Samia akachanganyikiwa. Wanasema kwamba baba Askofu Mwamakula, polisi wamefika ofisi za ACT Wazalendo kumsaka mwenyekiti wa ngome ya wanawake Janet Lita wakidai anahitajika kwa mahojiano juu ya hotuba yake iliyotoka kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Manzese tarehe 18 2025. Kusikiliza hotuba yake basi kuna maneno utayasikia na nimekuwekea hiyo video utasikiliza hapa hayo maneno hapo mwanzo tu nimekupa kionjo ili uweze kuelewa ni nini kinachozungumziwa. Sasa comment ni nyingi, vitu kama unavyoviona hapo pembeni, yani comment ni nyingi, watu wanazungumza vitu vyao, watu wanasema wanachokijua, ila point kubwa tuliokuja nayo hapa ni kusikiliza hii video clip ambayo nitakuwekea hapa. Sasa unapozungumza hakikisha tu kama nilivyokuambia mwanzo una sehemu ya kwenda kujificha, kwa sababu sasa hivi mambo yapo serious kweli kweli. Yaani ukizungumza jambo lolote tu lazima wakutafute. Sasa hebu msikilize huyu mwanamama, halafu nini kitakachokushangaza baada ya kusikiliza au nini maoni yako utaniachia hapo chini kwenye comment, tuambie nini kimekushangaza, nini maoni yako. So msikilize hapa mwanamama huyu ambaye sasa hivi anatafutwa na jeshi la polisi.
Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi huo huo wa Samia. Kwanza mimi nina swali ambayo najiuliza. Hivi hatuoni kama Samia anaenda kuongoza miaka 15? Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 5, amekuwa rais kwa miaka 5 tena, na sasa tunaenda kumpa miaka 5 mingine. Hatuoni kwamba ameongoza kwa miaka 15 na amevunja katiba? Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa? Juzi katuambia eti Tanzania uchumi umekuwa kuliko Marekani. Hata kipofu jamani na kiziwi hili jambo akisikiliza anachanganyikiwa kabisa. Ni namna ya kiongozi aliyechanganyikiwa. Ni namna ya kiongozi ambaye haoni dira mbele yake. Sijui kitu gani kinamchanganya. Ndio maana CCM wamebakia kulindwa na dola ama polisi. Nilikuwa najaribu kupata takwimu za polisi. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi huo huo wa Samia. Kwanza mimi nina swali ambayo najiuliza. Hivi hatuoni kama Samia anaenda kuongoza miaka 15? Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 5, amekuwa rais kwa miaka 5 tena, na sasa tunaenda kumpa miaka 5 mingine. Hatuoni kwamba ameongoza kwa miaka 15 na amevunja katiba? Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa? Juzi katuambia eti Tanzania uchumi umekuwa kuliko Marekani. Hata kipofu jamani na kiziwi hili jambo akisikiliza anachanganyikiwa kabisa. Ni namna ya kiongozi aliyechanganyikiwa. Ni namna ya kiongozi ambaye haoni dira mbele yake. Sijui kitu gani kinamchanganya. Ndio maana CCM wamebakia kulindwa na dola ama polisi. Nilikuwa najaribu kupata takwimu za polisi.